Bana befwe khwaumiye lukali, efwe basoni bala munju sekhulakonanga munju nebakhasi bulayi ta, khubela epikipiki yakhutindule kamatendulo khubarabara khuno, khwaumiye khwakwile paka bandu bikele byafunikhe. Bana bomwami mukhuyete.
Juma, tunawarecord ama?
Pia ombi langu ni kwa hizi kampuni za sukari ambazo zina nini trakta zao zinabeba miwa huku mashinani. Tumesikia kwamba pia wana pesa ambazo huwa wanapatia kaunti ili zikuje zikarabati hizi mabarabara. So ombi langu kuu ni labda kwa gavana wa Bungoma pia, sababu hizi barabara kama labda wameingia kwa maelewano na hizi makampuni, kuna pesa ambayo tunasikia huwa wanapatiana annually ya kukarabati mabarabara. Wasichukue tu hiyo pesa na wanalalia, wakuje wakumbuke kutengeneza hii mabarabara. Niko hapa kwa niaba ya foundation yake ya Joseph Waswa Foundation. Tumekuja hapa kwa hii barabara ya Makhese Sirisia tukiwa na lengo kuu ya kuikarabatia. Hii inafanya barabara ya tatu kwa muda huu mfupi ambao Mheshimiwa Waswa amejitolea kutengeneza mabarabara kupitia hali mbovu ambayo inaonekana katika constituency yetu hii ya Webuye. Ombi hii imekuja baada ya wanabodaboda kulia na kupitia shida kwa sababu ya hii barabara, na si hatujakuja hapa kufanya siasa, lakini tumekuja kuhakikisha barabara yetu inapitika. So labda kwa wale wanaweza sema tunaifanya kisiasa, hii inataka kuwakashifu ya kwamba hii si hatuifanyii siasa. Hii ni mheshimiwa mwenyewe kupitia kwa foundation yake amejitolea na kusema ya kwamba barabara ambayo watu wake wanapitia ikuwe sawa sawa.
Majina yangu ni Isaac Juma, mkazi mwana bodaboda Makhese Stage. Hii barabara imetutatiza kwa muda mrefu na tumejaribu kulilia viongozi wetu, hatuoni wakichukua hatua. Nashukuru Mungu kwa maana leo Mr. Joseph Waswa amejitolea kututengenezea barabara yetu. Sisi kama wanabodaboda tumetumia mafuta mingi kwa hii barabara, tumeangusha makastoma, lakini nashukuru Mungu kwa sababu leo tutatembea salama. Asanteni sana Mheshimiwa Joseph Waswa.
Endesha pikipiki wakati ya mvua haipitiki. Pia hii barabara imeharibika kabisa, mvua ikinyesha haipitiki. Hao vijana wangu wa bodaboda wakiendesha pikipiki hapa, wakipepa kina mama wanaanguka, wamama wanavunjika miguu, imekuwa mbaya sana.
Juzi hii barabara katika hapa chini mahali iko Kalabati ilikuwa imeharibika. Tuna mwenzetu alikuwa amebeba mama na mtoto wakaanguka hapo, huyo mama akapelekwa hospitali, hata mguu ilikuwa imefunjika. Sasa tunashukuru sana Bwana Hendrix Waswa kukuja kututengenezea hii barabara, na pia tunaendelea kusema wale ambao wako na uwezo ya kutengenezea hii mabarabara hapa ndani wakati ya hii mvua, tunaomba wakuja ututengenezee hii barabara ikuwe mzuri. Pia Bwana Hendrix Waswa tunakupenda sana kwa sababu umetengeneza barabara ya kutoka Nambami kukuja mpaka Misikhu Friends. Hiyo barabara ilikuwa mbaya pia, tena umechukua jukumu yako umetutengenezea. Sasa tunaendelea kukuombea kwamba kama mahali popote ukisikia iko shida ukuje utusaidie kama sisi wanabodaboda.
Ese kamasina kase bananga bali Alex, bali Alekiwe Makhese musinyosi, kali muna sulwe. Ese ebarabara yefwe ino khwama khumakhese paka esirisha bana befwe, khwaumiye lukali. Efwe basoli bala munju sekhulakonanga munju nebakhasi bulayi ta, khubela epikipiki yakhutindula kamatendulo khubarabara khuno, khwaumiye, khwakwile paka bandu bikele byafunikhe. Bana bomwami mukhuyete, mala khwacha Hendrix Waswa akhuyete nende foundation yewe. Khwasimile Hendrix Waswa khukhuyeta ebarabara yefwe ino khwama khumakhese paka khusirisha.
Ningependa kukuomba kwamba kama huja subscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube, search Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotoka kutoka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa mtazamaji bora na kusubscribe. Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.